Nafikiri imefika time hivi vitu viwekwe sawa, na Simba kama hawatopata mafanikio makubwa msimu huu wamejikoroga wenyewe.
Ndio. Msimu huu.
Simba kama wasipopata mafanikio makubwa msimu huu wamejikoroga wenyewe.
Wasitafute mchawi nje ya hapo.
Yes.
Popote pale ulipo, hii ni namba 5 ya TVE na safari inayokwenda mpaka saa 9 alasiri. Namuona Ticha Tigana Lukinja anadunda dunda dimbani, lakini vile vile Oscar Oscar mzee wa Kaliua, baba mzungu, naye yuko sawa sawa
Naam.
Naam.
na mzee wa boli linatembea.
Boli litembee.
Yeye anataka falsafa yake, anataka boli litembee.
Yes, litembee.
Watu wanamfananisha na Juma Mgunda, falsafa zake zile.
Achia boli litembee.
Litembee ndio. Bwana, kick off number 1 bwana, tumepata mshtuko jana.
Naam.
Ghafla jana usiku tunaona kocha, tunaambiwa bwana kocha yuko hapo uwanja wa ndege, yuko na mabegi yake anaondoka. Bwana anakwenda wapi Robertinho? Hana hata wiki mbili. Robertinho huyu huyu. Bwana, baadaye klabu ikatoa statement bwana, tena usiku mwingi.
Ndio.
Klabu ikasema bwana Robertinho anakwenda Brazil, kuna matatizo ya kifamilia, matatizo binafsi ya kifamilia. Watu wanajiuliza matatizo binafsi ya kifamilia yepi? Katikati ya Lindi kocha anatengeneza timu, anatengeneza kikosi cha kwanza, kocha anaiacha timu.
Tukienda kwenye misingi ya ajira, kwa sababu coaching pia ni ajira, ingawa inapaswa kama itengewe dunia yake kwa namna ambavyo ina operate.
Ni ajira ndio. Ndio.
Iongezewe usalama.
Leo hii ukiajiriwa EFM na TVE, ajira kwa mara ya kwanza, utafanya kazi mwaka mzima bila kupata hata likizo.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya hapo ndio unaanza sasa kwenda likizo.
Ndio.
Mwaka wa pili unapata zako siku zako 28, ile annual leave ambayo ni lazima, ni haki ya mtumishi kuweza kupata.
Ndio. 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 Kupata ndio.
Na nasikitika kitu kimoja tu Maulid.
Ehe.
Mpira wetu tumekuwa tukitumia baadhi ya maneno na statement vibaya. Kwa mfano, siku hizi kuna uongo ambao unatumika kwenye mpira wetu wa matatizo ya kifamilia. Matatizo ya kifamilia.
Ya kifamilia ndio.
Kuna uwezekano mkubwa hata ukimuuliza Faisal Salum yuko wapi sasa hivi, utaambiwa na matatizo ya kifamilia ambayo anamfanya Faisal Salum awe yuko nje ya Young Africans.
Ndio, utaambiwa ana
Nafikiri imefika time hivi vitu viwekwe sawa. Na Simba kama hawatopata mafanikio makubwa msimu huu wamejikoroga wenyewe.
Ndio. Msimu huu.
Simba kama wasipopata mafanikio makubwa msimu huu wamejikoroga wenyewe.
Wasitafute mchawi nje ya hapo.
Yes. Hawa wachezaji wanatengenezwa na wanacheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu.
Ndio. Ndio.
Kundi hili hili la wachezaji wa Simba, labda itakuwa imebadilika kofia tu. Walikuwa na Zoran Mark kwenye pre-season, akaanza kuandaa kwa msimu mpya.
Mzee Zoran.
Watu hawajafika popote, Zoran kachoropoka na yeye kaenda kwenye matatizo ya kifamilia.
Ndio.
Wakaja waka introduce Juma Mgunda. Akaja kama kocha ambaye, kwa sababu Simba kila siku anazungumza anataka kutoa ubingwa wa Afrika, anataka kwenda nusu finali ya CAF Champions League. Walipomtangaza mwalimu Juma Mgunda, watu wengi wakaweka doubt. Lakini uongozi walikuwa wamelamba karata dume.
Ndio.
Wakabakia na mwalimu with time, watu wakaiona timu imeclick na taratibu Simba ikaanza kuimprove.
Ndio. Ndio, ndio.
Huyu ni mwalimu wa pili. Watu wametoka hapo, timu haijaenda popote, haijamaliza mzunguko wa kwanza, wakainject tena mwalimu mwingine, amekuja Robertinho.
Ndio. Ndio. Mwalimu mwingine.
Kwa mfano Maulid, leo hii ukiniuliza kulikuwa kuna sababu gani ya msingi ya kumleta kocha Robertinho kwenye Simba hii, mimi nitakwambia hakuna. Kwa sababu boli lilikuwa linatembea kwa kocha Juma, ushindi unapatikana kwa kocha Juma Mgunda, ana qualification zote kama mwalimu.
Ushindi unapatikana.
Ukiniuliza kwa nini amekuja Robertinho, sisemi ni kocha mbaya, no. Ukiniuliza why Simba wamemwajiri kocha Robertinho, nakwambia sijui sababu.
Na ukiuliza why Simba wamemleta na kocha msaidizi wa Robertinho pia
Siwezi kuipata sababu kwa sababu boli lilikuwa linatembea.
yani ndio.
Nilidhani ulikuwa ni wakati mzuri wa Simba kumuongezea nguvu Juma Mgunda, kumleta Robertinho, kumleta Mamatinho, kumleta Kakatinho, Wifitinho, wote Waje wafanye kazi nyuma ya kocha Juma Mgunda kwa sababu boli lilikuwa linatembea.
Ndio. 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 Nyuma ya Juma Mgunda. Tembea.
Ametoka kuwa kocha mkuu, karudi kuwa msaidizi.
Karudi tena msaidizi ze.
Anaondoka Robertinho, kuna michuano ya Azam Sports Federation Cup inakuja. Yaani Simba unaweza ukawa na idharau hiyo michuano kwa kiwango hicho, kwa sababu hii michuano bingwa wake anakwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya michuano mikubwa ambayo tuko nayo hapa nchini. Anatoka, kwa hiyo wachezaji wanarudi tena, Juma Mgunda anapanda juu, anaenda kuwaongoza pia. So kesho akija bwana mkubwa huko kutoka Brazil, akifika anasema unajua huyu Chama yuko slow, nilikuwa nahitaji kasi.
Brazil. Anamweka kando.
Hiyo kasi ameitengeneza lini?
Hiyo kasi umeitengeneza saa ngapi?
Jukumu la kumfanya Chama kuwa na kasi ni la kwake.
Ya kwake, naam.
Yaani kazi ya ku maximize uwezo wa mchezaji ni kazi ya kiufundi ambaye yeye ndio mkuu wa benchi la ufundi. Chama hana speed, aangalie the best way anaweza kumtumia to get the best out of him. Yaani ni kazi ya mwalimu. Kama amemshinda Chama amlete hapa.
Eh?
Amlete.
Ah, bwana wewe.
Kama amemshinda Chama amlete. Mimi nije nimfundishe namna ambavyo Chama anaweza kulitembeza boli.
Na boli likatembea.
Boli likatembea.
Ah, bwana teacher, umemsikia Oscar lakini?
Naam, naam. Yes, yupo sahihi sana kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema asiyesikia kwa huyu huenda akasikia kwa mwingine.
Ehe. Ehe.
Huenda Chama the way anavyopata training kwa Robertinho haimtoshi. Aja ameshindwa kusikilizana naye, lakini akipewa na mtu mwingine anaweza kusikilizana naye akaadapt kile anachokitaka. Kwa hiyo yuko sahihi sana. Walimu tunatofautiana uwezo. Mimi niliwahi kupata credit moja wakati wa tatizo la Ipe.
Yikpe ndio.
Yes, pale Young Africans. Niliandika nini afanye Ikpe ili aweze kutani kuwa mchezaji mzuri katika ardhi ya Tanzania. Alikuja akanitafuta yeye mwenyewe, yes, na akanizawadia jezi ya siku ambayo alivaa na kuperform baada ya maelekezo ambayo mimi niliyatoa, tena kwa kuandika tu.
Yeye mwenyewe
Baadaye akafanya taratibu, akanifikia, akaniambia toka nimesoma article yako nimebadilika, na hii ndio siku pekee Yanga anashangiliwa na mashabiki wa Yanga pale kwa Mkapa katika mchezo dhidi ya Mwadui. Aliingia substitute, timu ilikuwa kwenye condition mbovu, akafanya ya kwake, akapata sana wasifu kwa mara ya kwanza, akalazimika arejee anitafute. Na mimi sikuwa sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans, lakini baada ya kusoma article yangu afanye nini afanye nini, alikubaliana, akatrain, aka improve.
aka improve.
Na ndio ile dakika za mwisho.
Ndio.
Sasa kitu hichi kinawezekana, inawezekana ukawa
Kwamba Oscar yuko tayari yeye Chama.
yes, akamweka vizuri Chama, yes, kwenye kile ambacho mwalimu A anashindwa kusolve lile tatizo.
Wanipe mimi huyu dogo.
Inawezekana kabisa. Yes, lakini
Sio umchezeshe dakika 33 sio 6 alafu mnamchomoa.
yes. Yeah, na ndio maana hata leo katika kuondoka kwake kumeleta hofu kwamba nani kawini vile vita.
Vile vita.
Mwalimu kawini au mchezaji kawini.
Au mchezaji ehe.
Lakini niseme kwa kile ambacho ninakifahamu kuhusiana na safari yake, yawezekana sana sisi sote bahati nzuri mezani hapa tumebahatika kusafiri huku na huku, tunafahamu taratibu za kuishi nje ukiwa na vibali halisi, yani vinavyotakiwa kutoka kuanzia nchini mwako na sehemu ya kwenda kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Kama ana tatizo la vibali, yani kwa maana pasipoti yake labda muda umekwisha au kuna kitu ambacho anatakiwa kuactivate kwa kufika nchini kwake, then akisha activate document yake ndio ingie kwenye mtiririko mzuri, mimi pale naweza nikaunga mkono sababu yake ya kuondoka katikati hivi kama ni hivyo, lakini kinyume na hapo nitakuwa ninashangaa.
Kama hivyo. Lakini kama hati yake ya kusafiria nini, tuna ubalozi wa Brazil hapa Tanzania upo.
Ndio, ndio maana katika issue yake
Ndio, maanake hata mimi kwa mfano nikiwa kama Marekani, mambo yangu hati yangu imeisha nini, tuna ubalozi wetu pale wa Tanzania
Nenda ubalozini.
yes.
ndio.
Maana yake ilikuwa ni kuna maeneo mawili ambayo yanatajwa kuhusiana na safari yake ya ghafla.
Ehe.
Document ya kusafiria kwa maana hati ya kusafiria inaweza ikawa na nafasi yake, lakini pia kwenye mambo yetu ya kozi, mtaala uliosoma
Ndio, na yote ina sasa, kwa sababu taarifa ndio bora ilipokwamia huko.
Ndio boli huko lilipokwama yani.
CBF kwa mfano, chama cha soka cha Brazil, kama kinatakiwa kuactivate leseni yake kuwa kwenye mzunguko ambao unatakiwa, ni lazima arejee kule.
Ndio.
Ili inakuwa nje ya passport, nje ya ubalozi.
Lakini mwalimu, ndio maana nikasema kuna muda tunatumia kauli ambazo si sawa.
Yes. Yeah.
Yaani kuna muda tunazungumza uongo mahali ambako hatukupaswa kuzungumza uongo. Kama mwalimu anaondoka anakwenda kuupdate
Yes.
Unasema
leseni ya kwake, angesema.
Yeah. Oh yeah, kweli.
Kwa nini tunasema matatizo ya kifamilia?
Ya kifamilia yepi?
Yes, yes, yeah, yes.
Sawa.
Sio sawa, sio sahihi.
Simba wamewahi kustukia kwamba Bernard Morrison ana cross anakwenda Yanga, na nimewahi kusema hapa. Wakasema kwamba tunamtakia kila laheri aende nyumbani kwao Ghana na matatizo ya kifamilia.
Ndio.
Which is not true.
Yeah, kweli.
Yanga wamewahi kusema hapa kwa Kambole kwamba mchezaji anaondoka anakwenda kujiunga Uganda na nini.
Ndio. Uganda, yes.
Mchezaji alikuwa yuko tu hapa anakula nani sambusa, anakula debe.
Ndio.
So why tunadanganya? Yaani kwa nini tuseme kweli?
Hiyo sasa ni tatizo.
Kwa mfano hiki unachokisema mwalimu, kama ndio kweli kinachozungumza kwamba mwalimu amekwenda ku-update lesson yake, kuna ubaya gani kukisema?
Naam.
Kitu cha kawaida kabisa.
Naam.
Si ndio?
Yes.
Mimi nilikuwa nasoma hapa. Nikitoka hapa nimeondoka nimekwenda shule.
Ndio.
Sababu naenda shule, nikitoka nakuja kazini.
Ndio.
Yaani kuna shida gani? Kwa nini useme nimeenda Kaliua na matatizo ya kifamilia?
Nadhani
Ndio maana nasema tutofautishe hii. Unajua kama tumekuwa sasa tunaombea ana matatizo ya kifamilia, na matatizo ya kifamilia. Matatizo gani? Yaani familia imefanyaje?
na pale kocha mchezaji ulipozungumza kuhusiana na kocha mkuu yupo, kashaletewa msaidizi na aliyekuwa kocha mkuu kashushwa kwenye nafasi ya usaidizi.
Msaidizi.
Alafu kuna kitu tunasahau kwamba Suleiman Matola naye sasa hivi kafanya kozi ya lesson A, diploma A ya CAF, ambaye ana qualify kwenda moja kwa moja kukaa as head coach.
Ndio.
Kwa hiyo unaanza kujifunza kitu kingine, huu mtiririko uliopo hapa na hizi nafasi.
Uliopo hapa.
Lakini mwisho wa siku nadhani watakuja kutufahamisha nani na nani hawatafanya naye kazi.
Kwa nani nani kocha mkuu, msaidizi, msaidizi namba 3, msaidizi namba
Yes.
Unajua Maulid, mimi sina tatizo kabisa na huo mfumo. Sisi kuna namna ambavyo dunia yetu ya mpira inajiendesha na wenzetu wanajiendesha kitofauti.
Kwenye
Wanavyoiendesha ndio.
Kwa wenzetu kuna kocha mkuu mmoja tu
professionalism.
Mmoja tu.
kwenye timu, wengine wote wale ni wasaidizi.
Yeah.
Kwa mfano, Manchester United. Last week nilikuwa naangalia makocha walioko nyuma ya Ten
Ndio.
Ya tena.
Hag wako 20. Yeye ni wa 21 kama head coach. Mikel Arteta I think pale Arsenal wako kama 14 hivi.
Ndio.
Yes, yes.
Yaani yeye ni wa 14, yeye ndio mkuu, ndio maana anaitwa mkuu wa benchi la ufundi.
Ndio.
Wengine wale wote ni wasaidizi. Kwa hiyo Simba pale hata ungekuwa 40, Pep Guardiola yuko Manchester City ana wasaidizi 9. Kwa hiyo kuna Pep na kuna watu 9 ambao wako nyuma. So hakuna tatizo pale Simba. Issue ni moja tu. Wenzetu anapewa room ya kuamua wasaidizi ambao anataka kufanya nao kazi. Kwa sababu timu imempa malengo. Na yeye anasema kwa malengo haya nahitaji wasaidizi wangu hawa nije nifanye nao kazi. Kwa hiyo Robertinho alipaswa kuwa mtu ambaye anasema anaenda kufanya kazi Tanzania. Hapana, namtaka kocha aliyekuwepo kwa sababu ni mzawa na amecheza kwenye level ya juu.
Yes.
Huyu atanisaidia vitu vingi sana. Namtaka Juma Mgunda abakie. Namtaka Suleiman Matola abakie. Na mimi nitakuja na watu wangu wengine 6. Tuje tuunde benchi la ufundi kwa pamoja tuende. Au angeweza kusema mimi sitaki kumkuta mtu yoyote hapa. Mimi nitakuja na watu wangu.
Nakuja,
Na benchi langu.
Wasikae watu hapo wakanipigisha shot.
yes, yes.
Kwa hiyo nadhani kitu ambacho tuna miss kwa kiasi kikubwa ni kutoa uhuru kwa makocha wetu wakuu kuja na wasaidizi wao. Kwa hiyo tumekuwa na, unajua sisi tuna uswahili hivi kidogo.
Yes.
Yaani lazima uinject spy mle ndani. Ambaye mtu toka naye mtango bana anasemaje mzungu huyu?
Informer.
Ah bana mzungu huyu anaonekana kama hamtaki Chama. Ah we atake asitake Chama atacheza. Huyu mwambie. Unajua ndio tabia za Kiswahili tumekuwa nazo hata kwenye michezo yetu ya mchangani huko. Kwa hiyo kocha mkuu anapaswa kupewa uhuru wa kuandaa wasaidizi wake wote. Hicho hatufanyi kwa kiasi kikubwa.
Naam, ni kweli kabisa. Kuna kitu nasema backroom staff ambayo unaiandaa kocha hizi taasisi kwamba mimi hapa saizi nikipata nafasi kwenda kufanya kazi kwenye timu nitaondoka na watu wangu ABC, ambao mmeshaangalia labda mnapokuwa kwenye kozi kwa pamoja, mnafahamiana, mnajua utendaji wa moja moja na mnaendana pia kifilosofi. Mnaweza kutengeneza backroom staff nzuri. Head coach anapopata tenda ile jukumu, Anakwenda na hawa wengine wote.
Wote.
Yes, anachokisema ndugu yangu Oscar hapa, rejea kwenye kocha hawa aliowataja kuanzia Arteta, Ten Hag, akina Pep Guardiola. Siku ambao wanapata tuzo ya mwezi labda kocha bora wa mwezi, meneja bora, wao wanatumia meneja bora wa mwezi. Angalia kwenye picture ile anapiga na kundi la waliomwezesha kuwa kocha bora wa mwezi. Yaani wote wanaapia. Ndio pale unapoweza kujua kumbe ukubwa wa benchi la ufundi la Manchester United na watu 21. Siku amepata tuzo, anavyorejea kwenye training yake, walimu wote, yani makocha wote wana assemble pale pap, na yeye ndo atakuwa mbele afu wengine nyuma, na picha ya pamoja itapigwa wakirecognize mchango wa yoyote aliyokuwa kwenye backroom staff, kwa sababu hata mafanikio ya tuzo ya kocha bora haiji kwake peke yake, kuna watu wamefanya kazi ya kipunda huku nyuma yake. Ndio maana wenzetu wanafanya hivyo, na ni heshima kubwa sana hata kuwapia tu ile. Juzi tumeona kuperform kwa Rashford. Sasa hivi anaenda kusifiwa Mwafrika mwenzetu nani, Ben McCarthy ambaye ameajiriwa pale kama kocha mahususi wa washambuliaji.
Beni
Mmoja wa washambuliaji ndo amepick kwenye fomu ya hatari sana, michezo 10 mfululizo yote anafunga. Hapo unaona kwamba yes, haya ni mafanikio ya pamoja.
kaletwa maalum.
Ye ashughulike na washambuliaji.
Kwa hiyo kwa mfano United ukitaja unamsikia Ten Hag tu,
Washambuliaji. Yes.
lakini unajua kina Ben McCarthy wapo. Kuna watu 20 wanafanya kazi nyuma ya kocha Ten Hag. Wakati David Moyes anaajiriwa Manchester United, anaondoka Sir Alex Ferguson, walimpa ushauri kwamba kuna wasaidizi watu ambao wamefanya kazi chini ya Ferguson, ungetaka kufanya nao kazi? Akasema mimi hao wanipishe, yaani nikija au nisimkute mtu, mimi nakuja mwenyewe.
Nianzishe upya.
Akafika, na inaelezwa moja kati ya vitu ambavyo pamoja na kuwa United hakumpa muda mrefu, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya struggle sana ni kuleta upya wa mara moja ndani ya United. Kama ambaye anaondoka angeondoka Ferguson tu, naye akaja kama head coach, possibly angepata pazuri sana pakuweza kuanzia.
Anzia.
Sasa unajua ukiwa unatoa watu kutoka huku, possibly kocha msaidizi ambaye amekuja sasa hivi Simba ni recommendation ya mwalimu. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye benchi la ufundi wale wa Brazil wanazungumza Kireno.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo wanaweza ukawa watu wanaongea Kireno upande huu na watu wengine wanaongea Kizigua huku, wengine wanaongea Kidigo huku, wengine wanaongea Kizaramo pale, na hili ni benchi la ufundi, unaliita benchi
La ufundi.
la ufundi.
Hawazungumzi lugha moja.
Naam.
Mwingine anaingia huku, mwingine anatokea kule. Simba again, sikuona sababu ya msingi ya kufanya ingizo jipya hili la kocha Robertinho. Ni kocha mzuri na amefanya vizuri sana akiwa na Vipers. Ulikuwa ni mwanzo mzuri sana, amewafanya Vipers kuwa moja kati ya timu zenye ushindani mkubwa. Lakini boli lilikuwa linatembea pale Simba bila shida yoyote.
Bila wasiwasi.
Pep Guardiola mnene alikuwa anauweka mpira gambani, anaushusha chini.
Bwana, hii ni kick off number 1, namna hiyo, kuondoka kwa kocha Oliveira Robertinho ndio tumekuwa tukizungumza hapo.